Imekuwa ni draw ambayo tumeipokea kwa mtazamo uliochanganyika, tukianza na swala la kwanza kwamba Al Ahly ni timu ambayo tumecheza nao mara nyingi sana kwenye mashindano mbalimbali, na tukumbuke hivi punde tu tulicheza nao kwenye mechi ya African Football League ambapo tulitolewa kwa kanuni ya goli la ugenini, kwa wingi wa magoli ya ugenini. Kwa maana hiyo ni kwamba tumecheza nao mara nyingi na tunaamini kwamba ni timu ambao sisi na wao tunaheshimiana sana na tunajuana sana. Na hii itapelekea kuwa na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ya timu mbili zinazojuana fika, lakini pia kwetu sisi inatupa na kwa wachezaji inatupa uahueni fulani kwa sababu wachezaji wanawafahamu wachezaji wa Al Ahly, lakini pia tumecheza Cairo kwenye uwanja ambao tuliutumia kwenye AFL. Kwa hiyo ni eneo ambalo kiukweli kabisa ni eneo ambalo tunalijua vizuri sana, lakini hii haiondoi ukweli kwamba itakuwa ni kati ya mechi ngumu ambazo tutazicheza kwa sababu tunajua Al Ahly huwa wanabadilika sana kadiri michuano inavyozidi kusonga mbele. Tunajua kwenye stage hii ni michuano ya mtoano, hivyo basi kila timu itajitahidi kupata matokeo ambayo yataipeleka kwenye stage nyingine ya mashindano. Kimsingi kwa niaba ya klabu ya Simba niseme wazi kwamba nguvu yetu kubwa itakuwa kwa wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, lakini hususan kabisa kwa mashabiki wetu ndani na nje ya Tanzania. Na uzuri ni kwamba pia Misri ni eneo ambalo tuna mashabiki wengi wa Tanzania, lakini pia mechi ya kwanza ambayo itachezwa hapa nyumbani kati ya tarehe 29 na 30, basi tuwakaribishe wanasimba popote Tanzania, kwa sababu tunajua kabisa kwamba nguvu yao ni sehemu ya ushindi wa klabu yetu ya Simba, na tunaamini kabisa uwepo wenu utaifanya mechi hii iweze kuwa ni mechi nyepesi kwetu, lakini kutokuwepo kwenu mtafanya mechi hii iwe ni ngumu kwetu. Kwa hiyo nyinyi ni wachezaji wa 12 na mara zote tumeamini uwepo wenu na hamjawahi kutuangusha. Mara zote mmejaza uwanja, mara zote mmekuja kwa namba kubwa sana. Tunawakaribisha sana kuja kwenye mechi hii ya kwanza kati yetu sisi na Al Ahly katika robo fainali ya klabu bingwa ya